Baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha bei za vifaa kinga ambavyo vinaweza kusaidia kukabiliana na virusi vya ugonjwa huu, especially sanitizers na maski. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba hawawapi mzigo wa Tanzania na watoa huduma za afya na wananchi kwa ujumla katika kupata hivi vifaa kinga. Kwa hiyo wauze kwa bei ambazo ni bei halali ambazo walikuwa wanauza kabla ya serikali kutangaza mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwatake sana wawe wazalendo, wawe.
Na ni maelekezo ya serikali kwamba shule zote zinatakiwa zifungwe kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Leo nimepokea taarifa kwa baadhi ya wananchi kwamba ziko baadhi ya shule zimeendelea kupokea wanafunzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa elimu kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa kama ambavyo mamlaka za juu zimetoa. La kwangu la pili, nimepigiwa pia usiku jana simu, Mheshimiwa Waziri, kama saa 8 usiku na mwananchi mmoja. Anasema alipeleka mgonjwa wake Seliani, mtoto alikuwa anaumwa sana. Sasa akasema hali ni tete, kuna matatizo hapa. Nikamwambia shida ni nini? Akasema kwamba daktari ambaye amekuja kumtibia mtoto wangu hajavaa maski wala hana kinga yoyote. Kwa hiyo umeshaona kabisa kwamba elimu inatakiwa iendelee kutolewa. Bado baadhi ya wananchi wamekuwa na hofu sana. Maana nimefurahi leo kuona daktari hapa na Mheshimiwa Waziri umesisitiza kwamba ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa. Unaambukizwa kwa matone ikitokea mtu amekohoa au amepiga chafya, lakini sio kwa njia ya hewa kwa maana ya kupumua. Nadhani hili pia linatakiwa kuchukua uzito. Kutoka watu wetu wa uhamiaji, wako baadhi ya watu wakimwona mzungu ambaye ametoka kwenye zile nchi ambazo inasemekana zina corona, wengine wanakimbia, lakini wengine wanaanza kutaka kumfukuza au kumfanyia jambo lolote ambalo sio sawa, na hasa kwa wale volunteer ambao wanajitolea. Nataka tuhakikishie kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha hamruhusiwi kutumia sheria mkononi. Ukimwona mtu yoyote yuko Tanzania hapa anaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Huna mamlaka ya kumfukuza wala kumfanyia vurugu ya aina yoyote, kwa sababu kama alivyosema waziri na timu yake, kama kuna mtu yoyote ana dalili za namna hiyo, serikali iko macho na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa. Wala tusiingize siasa kwenye jambo kubwa kama hili. Mwisho kabisa, mikusanyiko yote imezuiwa, iwe ni mikusanyiko ya kisiasa au mikusanyiko aina nyingine yoyote. Kwa hiyo asiyesikia kwa lugha hii nyepesi tutamsaidia kusikia kwa utaratibu mwingine zaidi, kwa sababu hili janga ni kubwa na watu hawaruhusiwi kusogeleana karibu karibu kama walivyosema wataalamu, mita 1 au futi 6. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yoyote, mikutano ya hadhara au mikutano namna gani, ni rahisi watu kusogeleana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaasa na kuwaomba vyama vyote vya siasa, ikiwa ni chama tawala au vyama ambavyo ni vya upinzani, maelekezo ya serikali ni marufuku kuwa na mikusanyiko, na mikusanyiko ni pamoja na mikutano ya siasa. Sisi hatutaangalia wanaokusanyika wanatoka chama gani, iwe ni chama tawala au upinzani, wote tutachukua hatua na sheria zinazofanana.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.